Mbele ya Delwanga.
Haya ni mazoea ambayo tumeyazoea. Tukiongea ukweli unatengwa na watu wana Simba. Hii yaani zote tunatakiwa tunaongea ukweli tu. Kocha anapofika hatua hii kila siku anachapia bila striker. Huo mpira hamna duniani sasa hivi. Hata Barcelona yenyewe inaanza na striker. Lakini sasa hivi Simba inaita mazoea. Kile kipindi cha kwanza inaanza na wachezaji ambao wale ambao sio wazuri. Kipindi cha pili wafanya mahesabu. Mechi mbili tumetoa draw. Na nishasemaga watu hizi mechi za mbili draw kutoka na timu nzuri yenye uwezo ikatupiga goli na tukasha kurudisha. Kilichotukuta leo hichi.
Kwa leo changamoto ilikuwa ni ya nani?
Changamoto ni ya kocha. Mimi direct namlaumu kocha.
Kocha amefeli wapi?
Amefeli sana sababu zake, unaona kuuza Chacha Sambi ambaye hata mechi moja hajacheza. Kwa hiyo unakuta Sambi ambaye amecheza mechi nyuma Maema atuzingua bado unamwacha kwenye ndani watu wa sababu ambazo hazieleweki. Umeona? Striker unaweka nje striker. Kweli ukiangalia yule Mkenya Jabiri si Bajama yule. Kapona, kwa nini unamficha?
Nafasi mmetengeneza, lakini naona kuna goli la wazi kabisa lilikosa.
Ninachokwambia kwanza bila striker nyuma madhara yake yale kipindi cha kwanza kile. Ninachokwambia bila kwanza bila striker ni nafasi unazozikosa zile kutumia sana mawinga. Mawinga wenyewe sasa hivi ambao hawana hata uwezo. Mpanzu anakosa goli mbili za wazi. Ile ile JKT kosa vile vile na leo anakosa tena leo hivi. Kikweli sisi hapa wanatukosea tunapofika. Kocha kama makubwa wanatukosea.
Kocha ndo tatizo.
Kwa tatizo, kwa nini kiasi kuna mazoea? Kwa nini kama mazoea kiasi kuna bila striker?
Goli la Mpanzu
Gola Mpanzu lipi?
alilolikosa.
Aliokosa ndio hiyo mechi nakwambia mapia anakosa ile na JKT Tanzania na leo anajirudia. Kwa hiyo hayo nakwambia hiyo
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba mna changamoto kwenye forward. Forward line ya Simba leo ndio imewaangusha.
forward wapo alikuwa nje. Yule Mpanzu ni winga yule, kama forward ni winga. Maforward wenyewe namba 9 Mkwala na nani na Soa alikuwa nje. Yule kai ni mawinga ambao hawezi kutumia nafasi. Ndio leo umeziona JKT alikosa leo anakosa. Kwa hiyo time kwa anatukosea. Hapo mashindano makubwa, hizi mechi za point. Unaingia na mawinga. Unaingia na viungo wengi, unaona utadraw nini nyumbani. Wakati hii mechi ni ya kushambulia upate goli upate point. Kuna kwa muoga. Kwa akina mfumo wake huu ndio toto antimbua kesho kwa tunafungwa.
Kwa mbadilishiwe kocha.
Sisi tuadishwe kocha abadilike asituke. Aanze na watu sahihi, kama namba 9 namba 9 ianze. Kama winga ni winga ni winga aanze. Asikalili mpira kucheza na viungo na bila shambuliaji.
Maana umelalamika tatizo ni kocha, mbadilishiwe kocha.
Mechi ya leo tatizo ni kocha ndio katuua. Unamweka Chacha Sambi mechi ya leo, niambie Chacha Sambi mechi hiyo umemwona. Chacha Sambi kwa mechi hiyo umeona Chacha Sambi. Kwa nini ndio kumweka mechi ya leo hii hapa ngumu? Na nje kuna watu wa muhimu. Kocha leo kwa ndio katuangusha ndio katuumiza kocha. Kocha asikalili mifumo yake ile.
Kwa neno moja kwa kocha. Kitu gani ambacho unatamani kocha akifahamu kutoka kwa mashabiki?
Kocha tunataka sisi tunamuomba mashabiki aanze natural, kama ni seka namba 9 aanze namba 9. Kama winga aanze namba winga, aache kukalili. Aache kukalili kipindi cha pili. Tuta timu bora kipindi cha kwanza ikapotea nyuma zake kama haya tunakuta leo.
Bana poa.
Asante.
Shukrani sana.
Poa.
Yaani kiukweli ndugu mtangazaji, yaani kwangu mimi mechi ilikuwa kwetu, ila tulivyoingia, yani wachezaji wetu walikuwa chini sana. Cha kwanza kocha yani hajachezesha mastreka, acheza viungo wengi amejaza. Kwanza na timu yenyewe ilikuwa inacheza chini, yani ilikuwa inacheza chini sana, ilikuwa ipushi timu kwa kama tunavyojua Simba. Simba tunayojua sisi ya spidi, inapushi na gonga pasi, lakini hamna, tukigusa pasi mbili tatu tumenyang'anywa, moja mbili tatu tumenyang'anywa. Ina maana kama wachezaji walikuwa kama yani tuseme wachezaji, ina maana na kocha pia akachangia
Kocha ni tatizo kwenye game leo.
sana, yani sana.
Lakini nafasi mmezipata. Tumeona kuna nafasi za wazi mmezipoteza.
Nafasi niambie kama nafasi zilizofanyika kama mbili si tatu,
Mmeshindwa kuzitumia vizuri.
na zile nafasi nani kacheza nafasi zile? Ina maana kwamba angekuwa labda nani Soa au nani Mkwala, ina maana zingekuwa ya wazi kabisa, tungeshinda mechi.
Kwa nini kifanyike kuendelea? Kwa sababu bado mna nafasi ya kuendelea kuzitetea pointi zenu.
Kiukweli kocha angalie, kocha asibeti, maana hii mechi kabeti kama JKT. JKT hoja alibeti hivyo hivyo. Inabidi aangalie mechi. Inabidi aangalie. Haiwezekani afanye hivyo, mastreka wote unaacha nje.
Kwa sasa hivi mpira wa Simba ni kubeti.
Kama ina beti, kama una beti, ina maana kama una beti sasa ndo nini sasa? Mastreka wote unaacha nje, unategemea nini? Kocha anatakiwa aangalie. Kocha aangalie. Kocha abadilike.
Na shukrani sana.
Jua kuna washabiki ndio, kuna shabiki wasioelewa mpira. Kuna shabiki ambao wanaelewa mpira, kuna shabiki wanaelewa. Sisi tunaelewa kwamba ukifanya kosa nafasi ulipata sio kuzitumia si wenyewe. Usimlaumu kocha kwamba ile nafasi ambayo kama Mpanzu kapata moja kama mbili, huko mzee tupata nafasi tumesha kuzitumia, Wenzetu wao wamepata nafasi moja ameitumia. Sasa mtu labda KSB kama wale wale wamepata wameitumia, ni beki wetu mwenyewe, mpira mgonga, kipa kapoka, kipa njia kapotea njia. Sawa.
Kwa game ya leo haikuwa na makosa yoyote upande wa mwalimu.
Sasa jua mpege mwana wanakosa bwana. Wewe wanamongocha wengine wasio na akili.
Asante sana.
Nashukuru bwana.